Na hapa Mohamed Mwinyiraka anaelezea namna ilivyokuwa hadi kupata ulemavu ambao hawezi kufanya jambo lolote, hali iliyompelekea mke wake wa ndoa kudai taraka na kuondoka.
Tarehe 16 mwezi wa 9 2017 wafugaji waliingiza ng'ombe katika shamba langu na raia wenzangu tukakamata wafugaji hao na ng'ombe zao. Tulipofika umbali kama kilomita 1 kutoka katika hapo mashamba yetu, wakampiga bakora mwenzangu anaitwa Fadhili Maulidi Ncholo. Mimi nilipotaka kumgombolezea mwenzangu, na mimi ndo akanichoma mkuki wa kwanza katika mkono. Nilipogeuka nataka kukimbia, akanirusha mkuki mwingine katika mti wa mgongo, nikaanguka chini hapo hapo nikapoteza fahamu. Nikapelekwa hospitali ya kwanza, ilikuwa hospitali ya Mchukwi, ikawa hali yangu ngumu sana. Kana hali ngumu, nikabidi nikatiwe rufaa niende Muhimbili. Muhimbili kwa nikakaa muda kama miezi mitatu. Nilipopimwa kipimo kikubwa cha Moyala, mwisho wake kaonekana mshipa mkubwa wa usafirishaji ukawa umekatika na pingiza ngongo kawa zimeachia. Kwa hiyo wao jinsi walivyoniambia moyo, kaniambia sisi uwezo wa kutibu kwa ugonjwa uliokuwa nao, sisi uwezo huo sisi hatuna uwezo. Nilikuandikia uende ukatibiwe India. Kwa sisi hapa uwezo huo hatuna. Nikawa kesi nimeshinda, akahukumiwa yule mtuhumiwa nilipe mimi fidia milioni 1 na faini akafainiwa 400,000 au afungwe miezi 4 jela. Kwa hiyo bwana akatoa 400,000 zile, ikawa hakufungwa. Ndingwa Nune Ndaki ndo alinijeruhi, alinichoma mkuki. Yaani huo mkuki ulioniasili, yani umeniasili katika mti wa mgongo, msuli mkubwa wa usafirishaji yani umekatika. Na pingili za mgongo zimeachia na nyonga zimeacha kati nilipoanguka pale. Na mkono hapo umevunjika, lakini misuli inafanya kazi, lakini kuna baadhi ya mfupa umevunjika mpaka nikifanya nguvu hata huna wala nini. Yaani huko kuanzia miguu yani ifanye kazi, kiuno kifanyi kazi kabisa. Yaani nguvu zangu zipo juu tu kifuani, lakini kwa huko chini hata kama unanikata sisikii maumivu. Wito wangu wa Tanzania, naomba wanisaidie ndugu zangu, Watanzania wazangu, wanisaidie, nataka nikitibiwe, yani ni kama mwenye changamoto, mwenye huruma jinsi nilivyofanyiwa mimi, nataka changamoto ya kutibiwa niende nikatibiwe India. Namba yangu ya simu 0787 39 09 97.
Maua Mng'ombe ni mama mzazi wa Mohamed, naye anaelezea namna maisha yalivyo kutokana na ulemavu wa mtoto wake.
Sasa lilivyotokea tukio hilo, hivi sasa hivi ndio tunasaidiwa tu, hakuna msaada wowote bali ya ndugu. Mwanamke kashindwa kakaa naye, lakini kazaa naye mtoto mmoja. Mpaka sasa hivi bwana ndio kishakuwa masikini, uzima wake uko juu, lakini huko hata kama anatia panga wala haelewi. Jitikisa hiyo miguu, lakini si kwa kupanga yeye kutikisa, maana hisia kusema nifanye hisia kuvuta nguo hakuna, lakini
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kibiti Gulam Hussein Kifu na mbunge wa jimbo hilo Ali Ungando wanaelezea juu ya kijana huyo.
Mkulima huyo yupo katika wilaya ya Kibiti. Alipofika ofisini kwangu kulalamika jambo hilo, nilimshauri aende mahakamani, na shauri hilo limekwenda mahakamani na maamuzi yametolewa na amelipwa fidia ya milioni 1. Unapokuwa hujaridhika na maamuzi ya mahakama ya ngazi iliyotoa maamuzi, unakwenda mahakama ya juu zaidi.
Pole huyo ndugu yangu, lakini niseme ni kwamba kuja kwa wafugaji isiwe sababu ya kutokuelewana baina ya wakulima na wafugaji.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.